Ya leo tunasema ni asante kwa wema wako na rehema zako. Baba, niko mbele yako siku ya leo, ninaomba Bwana neema yako na kibali chako ninapohudumia watu wako Bwana. Ondoa yote yaliyo yangu, weka yaliyo yako. Baba, haya mafundisho yakabariki kila moyo ambayo uko mahali hapa, na sifa na utukufu zitakurudia. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Wote tuseme amen.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu investing in the account of God. Hallelujah. Investing in the account of the Lord. Amen. Na katika kuna kuanga na account mbili. Kuna account ya dunia hii na kuna account ya mbinguni. Praise God. Sasa account ya mbinguni kila mmoja anaijua, si ndio? Account ya dunia hii kila mmoja anaijua. Amen. Hapa duniani kuna account mingi. Kuna Equity Bank, Family Bank, M-Shwari, M-Pesa, Ecobank, Faulu Bank, si ndio? Na zote tunazitumia tukiwa hapa duniani. Praise the name of God. Na katika hizi account za mbinguni, za duniani, nitataja kwanza katika account za dunia. Haleluya. Nitataja kwanza account ya duniani ndiye nikuelekeze sasa, ndiye nikuonyeshe jinsi. Amen. Haleluya. Amen. Praise God. Katika account ya duniani kuna vile unaweza wekeza na upate kaloni kadogo, si ndio? Praise the name of God. Ukifungua account usave kwa bank, si unaweza pata loan? Praise God. Na loan ya dunia hii wanapeananga aje? Ukisave wanafanyanga times 3. Ile ambayo umesave wana times 3. Kama umesave 10,000 unaweza pewa loan ya 30K, si ndio? Kama umesave 50,000 unaweza pata loan ya 150, wana times 3 katika account za dunia hii. Praise God. Na katika account za dunia hii kuna mikora, kuna wezi. Haleluya. Na ndio maana ukienda kwa bank unapatanga kuna maaskari. Kwa nini? Wa security. Praise the name of God. Lakini kwa haya yote unasikiaga ya kwamba wezi wameiba kwa bank fulani. Praise the name of God. Na bado kuna security. Amen. Amen. Lakini kuna account nyingine ambayo ni account ya mbinguni. Praise the name of God. Kuna account ya mbinguni na ndio tunataka tuangalie siku ya leo. Amen. Kwa hivyo tuende katika maandiko katika kitabu cha Matthew chapter 6 verse 19. Matthew 6:19. Nitasoma. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Praise the name of God. Biblia inasema ya kwamba tuweke hazina zetu mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna uharibifu wowote. Amen. Na imetangulia na kusema ya kwamba katika ukiwekeza katika duniani kuna wevi, kuna nondo, kuna kutu ambao wanakuja kuharibu. Praise the name of God. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba tutengeneze hazina zetu mbinguni, mahali hakuna uharibifu wowote. Praise the name of God.
Mbinguni hakuna uharibifu wowote. Wakati unawekeza katika akaunti ya mbinguni, hakuna mwizi ambaye anaweza akaenda akaiba. Praise the name of God. Hallelujah. Hakuna uharibifu wowote katika akaunti ya mbinguni. Praise the name of God. Hatukatai kuweka katika akaunti za dunia hii, yes, ni sawa. Lakini kuna akaunti nyingine ambayo ni akaunti ya mbinguni, ambayo hiyo akaunti ile investment yako yenye umewekeza itakuwa secured. Praise the name of God. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha wakati unawekeza katika akaunti ya mbinguni. Amen. Na unaweza jiuliza ya kwamba nitawekeza aje katika akaunti ya mbinguni? Praise God. How can I invest in the account of God? Kwa sababu tunajua kuwekeza katika akaunti za dunia hii. Amen. Tunajua tukiwa na pesa tunaenda kwa bank, tunawekeza pesa zetu. Amen. Tukiwa na pesa tunaweza wekeza pesa zetu kwa shamba. Unaenda unanunua shamba, umewekeza hapo. Praise God. Na najiulizanga wakati umeinvest katika akaunti ya dunia hii alafu ukufe, unaendaga nazo ama unaachaga? Unaacha. Kwa nini? Nani yangu? Praise God. Kwa nini ni invest mali mingi hapa duniani alafu nikufe niache? Amen.
Amen.
Haleluya. Hapo sijui kama tunasoma kitu. Kama naweza dhukuma miaka 10, miaka 20 nikuwe na pesa mingi alafu nikufe niziache, kuna maana kweli? Hakuna maana. Praise the name of God. Kwa hivyo unapowekeza katika akaunti ya dunia hii, kumbuka kuwekeza katika akaunti ya mbinguni. Praise the name of God. Wakati unawekeza katika akaunti ya dunia hii, wakati unafanya mambo yako, biashara zako, unafanikiwa, kumbuka kuna akaunti nyingine ambayo iko mbinguni. Na hiyo akaunti ya mbinguni, hiyo ukikufa itakutetea. Haleluya. Hata kama uko mzima, ukikufa bado itakutetea. Amen. Kwa hivyo wakati unafanya investment zako, kumbuka kuwekeza katika akaunti ya mbinguni. Amen. Akaunti ya mbinguni itakutetea hata ukikufa, hata ukienda. We niambie, ukikufa uache mali yako hapa duniani, hiyo mali itakusaidia kweli? Si utaachia watu wa Safaricom kule kwa bank, na zingine una watu wa nyumbani wanagawana na watoto, itakusaidia?
Na watoto.
Hapana. Lakini ile kidogo yenye umewekeza katika akaunti ya Mungu, hiyo itakutetea hadi dakika ya mwisho. Praise the name of God. Tunaangalia investment in the account of God. Wala hawajakuwa tumesoma Matthew chapter 6 verse 19. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 verse 1. Kazungu ukipata utatusomea.
Palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu verse 2, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ehe.
Verse 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Verse 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Verse 5. Sasa basi peleka watu.
Amen. Achia tu hapo. Praise the name of God. Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sadaka zake akiwapa watu na kushinda na kuomba. Praise God. Lakini baada ya Cornelius kuendelea kuwekeza, kutoa sadaka zake, siku moja Mungu akatumana malaika kwa Kornelio akamwambia kwamba Kornelio, sadaka zako na maombi yako imefika. Haleluya. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wakati unapotoa sadaka zako, hiyo ni kuwekeza katika akaunti ya mbinguni. Na ndio Mungu atumane malaika kwa Kornelio. Sadaka za Cornelius zilikuwa zimekubalika, zilikuwa zimejaa. Amen. Akaunti yake ya mbinguni ilikuwa imejaa. Ndio Mungu anatumana malaika mbinguni, anamwambia sadaka zako na maombi yako imefika. Haleluya. Amen. Kwa hivyo unapotoa katika nyumba ya Mungu, unapotoa sadaka, hiyo ni njia moja ya kuinvest katika akaunti ya Mungu. Praise the name of God. Hiyo ni njia moja ya kuinvest katika nyumba, katika akaunti ya Mungu. Na ile sadaka unayotoa unaweza ona ni kidogo, lakini kwa Mungu sio kidogo. Praise God. Hiyo ni kuwekeza. Cornelius alikuwa tu anatoa venye wewe unatoaga tu. Amen. Lakini ikafika siku moja akaunti yake ikajaa, ikabidi Mungu atumane malaika. Praise the name of God. Wakati unatoa sadaka zako, hiyo ni njia ya kuwekeza katika akaunti ya mbinguni. Biblia inasema kwamba katika mbinguni kuna kitabu cha kumbukumbu. Kila kitu unafanya kinaandikwa. Amen. Ukisaidia maskini inaandikwa kwa kitabu. Sasa inafikanga wakati Mungu anaanza kuangalia details zako venye umekuwa ukiinvest katika akaunti yake. Amen. Kwa hivyo tumepata kwamba ukitaka kuinvest katika akaunti ya Mungu, kitu ya kwanza through giving sacrifice. Toa sadaka zako. Kornelio alikuwa anatoa sadaka zake, na siku moja akaunti ya mbinguni ikajaa, Mungu akatumana. Praise the name of God. Twende Act chapter number 3 verse. Act chapter number 3 verse number 6. Nitasoma. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala kitu. Sorry. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Amen. Hapa Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa nje ya hekalu. Alikuwa anaomba pesa. Praise the name of God. Alikuwa mlemavu. So alikuwa anaomba pesa. Watu wakiingia wanamwachia kitu hapo. Sasa Petro na Yohana walipokuwa wakienda kanisani, wakampata hapo. Na wakajiangalia wakaona hawana pesa. Wakamwambia hatuna pesa. Hatuna fedha na dhahabu hatuna. Lakini kile tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Amen. Wakamwombea, wakamwambia kwa jina la Yesu amka utembee, na akatembea. Praise the name of God. Kwa hivyo hapa tunasoma nini? Ya kwamba katika akaunti ya mbinguni unaweza wekeza chochote ambacho uko nacho. Amen. Petro na Yohana hawakupeana pesa, lakini kile walipeana ni nini kwa huyo mtu?
Jesus alikuwa na Yesu ndani yake,
Ati? Na si ndio alipatia nini huyo mtu, huyo mlemavu?
alimpa uponyaji.
Alimpatia uponyaji. Hakuwa na pesa, lakini chenye alikuwa nacho, alikuwa na power ya Mungu. Haleluya. Na kupitia hiyo power ya Mungu akaamrisha uponyaji ikakuja kwa huyo mtu. Praise the name of God. Unaweza kosa pesa, lakini unaweza sema ya kwamba nitasimama katika maombi, niombee huyu mtu apone. Praise the name of God. Sasa unaona Petro alifanya, walimuombea kitambo, lakini mpaka saa hii bado tunakumbuka kuna kitu Petro alifanya kwa huyo mtu. Amen. Kwa hivyo katika akaunti ya Mungu unapeana kile ambacho uko nacho. Praise the name of God. Sio lazima pesa. You can give what you have. Amen. Unaona mtu ako na hitaji na huna pesa, unaweza simama naye katika maombi. Haleluya. Hiyo ni njia moja ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Haleluya. Petro walisema hatuna pesa, lakini chenye tuko nacho, at least tuko na kitu tunaweza kukupatia. Haleluya. Huyo jirani yako mwenye ako na shida, si uko na kitu unaweza mpatia? Ukuwa umewekeza katika akaunti ya Mungu. Siku moja umwambie Mungu, Mungu kumbuka siku moja nilisaidia fulani. Naye Mungu anaenda kwa akaunti yako, anaona by the way. Praise the name of God. So kuwekeza katika akaunti ya Mungu, you give what you have. Praise the name of God. Hauwezi sema ati hauna kitu ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Kile kidogo uko nacho unatoa, nacho kinaandikwa kule mbinguni. Amen. Wacha tuangalie njia ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Point number 1. Kama kuna kalamu naweza andika. Njia ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Point 1, helping the poor. Kusaidia maskini ni njia moja ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Unaposaidia maskini, unakuwa unawekeza katika akaunti ya Mungu. Amen. Twende katika kitabu cha Acts chapter 9. Acts chapter 9 verse 36. Nitasoma. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizitoa. Ikawa siku ile aliugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kuwa Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alikuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua kati, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
Umesoma wapi tafadhali?
Nimesoma Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36. Acts chapter 9 verse 36. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dorcas, yani Tabitha. Tabitha wakati alipokuwa hai alikuwa akiwasaidia wajane, anaenda anawashonea maleso, anawashonea vitambaa. Praise the name of God. Sasa siku moja Tabitha akagonjeka na akakufa. Praise God. Wakati alikufa, wajane wakakuja, wakamuosha, wakamweka juu ya ghorofa.
Wakaenda kumuita Petro. Praise God. Walipomuita Petro, Petro alipokuja, hao mama hao wajane wakaanza kumweleza. Wakamwambia Petro, hebu ona huyu mama hizi vitambaa. Wakaanza kumuonyesha hizi vitambaa, ametushonea hizi vitambaa wakati alikuwa hai. Alikuwa anasimama na sisi. Praise the name of God. Akawaonyesha vitambaa, akawaambia kwamba huyu mama amekuwa msaada na sasa ona amekufa. Haleluya. Ona amekufa na amekuwa wa msaada. Wakalia sana. Biblia inasema kwamba wakalia sana. Amen. Praise the name of God. Petro, maandiko yanasema kwamba Petro akawatoa nje hao wamama, akaomba na akageukia huyo mama, hiyo maiti, akamwombea na huyo maiti akafufuka. Praise the name of God. Hapo tunasoma nini? Tujifunze jinsi ya kusaidia wajane. Amen. Huyu mama amekufa, hawezi akaamka, hawezi akaongea kitu chochote, lakini wale aliosaidia ndio wanaotafuta jinsi ya kumsaidia sasa. Amen. Sijui kama unachukua hiyo picha. Au mama, unajua wakati huyo mama alikufa walikuwa na huzuni sana. Juu huyo mama alikuwa anawasaidia sana. Amen. Akaonyesha vitambaa, wakamuonyesha vitambaa, akamwambia hizi ndizo alikuwa anatushonea. Na sasa ona amekufa. Praise the name of God. Kwa hivyo wapendwa, tujifunze kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Wakati unawekeza katika akaunti ya Mungu haipotei. Wakati unasaidia wajane haipotei. Unaona huyu mama Dorcas alikuwa anasaidia wajane, lakini siku moja hakuwa anajua siku moja atakufa. Alafu ikuwe venye ilikuwa. Siku moja huyo mama akakufa. Wale wale alikuwa akiwasaidia walitafuta Petro mahali alikuwa, wakamwambia Petro, kuja, hebu ona venye huyu mama alikuwa anatusaidia na sasa amekufa. Amen. Kumbe vile mama alikuwa anashona, kumbe kulikuwa siku moja hiyo kufanya kuwashonea vitambaa itamtetea. Kuna mambo ukifanya wakati uko na nguvu itakutetea wakati hauna kitu. Praise the name of God. Kwa hivyo tujifunze jinsi ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Na tumeona tunawekeza aje katika akaunti ya Mungu? Kuwasaidia maskini. Wakati unasaidia maskini ni kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Na siku moja hii akaunti itaanza kuzungumza kwa sababu yako. Praise the name of God. Kukawa na maskini na tajiri. Unajua Mungu analitaka maskini kwa maisha yako ndiye wafanye ufike mbinguni. Amen. Kukawa na maskini na tajiri. Lazarus na tajiri, si ndio? Tajiri alikuwa na uwezo wa kusaidia Lazarus. Amen. Na ndio tajiri maybe angeingia mbinguni, lazima angemsaidia Lazarus. Haleluya. Sasa siku moja tajiri akafa na utajiri wa tumesema ukikufa unaachaga ama unaendaga nazo? Si unaacha. Sasa angesaidia Lazarus, maybe angetoshea kwa milango ya mbinguni. Kuna mtu Mungu anaweza leta kuletea upande wako ndio uingie mbinguni. Amen. Sasa hao watu wote wakakufa na wakazikwa. Lazarus akazikwa kifuani cha Ibrahimu. Tajiri akazikwa kuzimu. Kule kuzimu kuna mateso. Haleluya. Lakini kama wakati alikuwa hapa duniani, unajua alikuwa na opportunity ya kutafuta jinsi atakavyoingia katika ufalme wa Mungu. Yeye alijua kuwekeza katika akaunti za dunia hii, na akaunti za dunia hii ukikufa unaacha. Amen. Lakini kile umeweka kule mbinguni, kile umesaidia wajane na maskini. Amen. Hiyo itakutetea. Praise the name of God. Mama Dorcas unaona alikuwa anafanya tu, alikuwa anasaidia tu wajane. Siku moja anakufa. Amen.
Aende hivyo, na amekuwa akisimama na sisi, hata sisi lazima tusimame naye.
Amen.
Praise the name of God. Kwa hivyo tujifunze kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Katika Isaiah chapter number 38 verse 1. Biblia inasema ya kwamba kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia siku moja akagonjeka. Mungu akatuma nabii Isaya akaenda akamwambia, enda umwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa maana hataishi bali atakufa. Lakini Hezekia aliposikia habari akasema no. Maandiko yanasema kwamba akageukia ukuta akamwambia Mungu, kumbuka Mungu, nimekuwa mwaminifu kwako, nimekaa maisha matakatifu, kwa nini ukubali kifo inimalize? Praise the name of God. Kwa hivyo inamaanisha Hezekia kuna kitu alikuwa anafanya wakati alikuwa na nguvu. Kuna kazi ya Mungu alikuwa anafanya. Jifunze kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Akaunti ya Mungu itakutetea hata wakati umeisha, hata wakati umekufa. Hii akaunti itaendelea kuzungumza. Lakini zile umewekeza hapa duniani, ukikufa imeenda hivyo. Amen. Praise the name of God. So tujifunze kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Wakati unatoa katika akaunti ya Mungu haupotezi. Haleluya. Wakati unatoa katika madhabahu haupotezi. Learn how to give. Learn how to invest in the account of God. And one day akaunti yako itakutetea. Dorcas alitetewa kwa sababu alikuwa anasaidia wajane. Praise the name of God. Tajiri anaenda kwa moto kwa sababu ya kutosaidia, ya kutosefu katika akaunti ya Mungu. Wapenda, tujifunze kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Wakati unawekeza katika akaunti ya Mungu, siku moja kila unaweka kitakutetea. Praise the name of God. Kile unaweka kitazungumza, kitanena. Maandiko yanasema ya kwamba Habili akatoa dhabihu ikampendeza Mungu katika kitabu cha Waibrania. Lakini hata kama alikufa, lakini hiyo sadaka mpaka wakati wa sasa inamtetea, bado inaongea mpaka saa hii. Amen. So what you give into the kingdom of God sio bure. Amen. Kwa hivyo tuwekeze katika akaunti ya Mungu, tujifunze. Sisemi mkatae kuweka kwenda kwa Equity Bank kuweka mapesa, mkatae kununua magari na mashamba na maploti, hapana, nunueni. Lakini kumbuka kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Praise the name of God. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu sio dhalimu, aisahau kazi ya watu wake. Praise the name of God. Amen. Hebrews chapter 6 verse 10. Kazungu utatusomea hiyo.
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile alilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mumewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Amen. Mungu sio dhalimu aisahau ile kazi ulifanya. Praise God. Unaweza fanya hapa uende, haitasahaulika. Mbinguni kuna kitabu cha kumbukumbu. Amen. Na kitakutetea siku moja. Ile kitu unafanya hapa kitakutetea. Jinsi unavyosaidia maskini, unaposaidia wale watu ambao hawajiwezi, mama wajane, siku moja itakutetea. Na Mungu hawezi akasahau ile kazi unafanya. Kwa hivyo unapomtumikia Mungu, tumika na roho yako yote, sio bure. Ambia mwenzako sio bure. Sio bure. Sio bure kuwekeza kwa akaunti ya Mungu. Praise the name of God. Amen. Point 2. Attending the service in the church.
That is the one way of investing in the account of God. Hallelujah. Unawacha kazi yako, unasema naenda kwa ibada. Inaandikwa chini. Daudi anasema ya kwamba heri kukaa katika nyumba ya Mungu siku moja kuliko kukaa katika maisha ya dunia hii miaka 1000. So inamaanisha ya kwamba kukaa katika nyumba ya Mungu one day sio bure. Bwana asifiwe sana. Sio bure. Amen. Ambia mwenzako kukuja sio bure. Hii siku inaweza kukutetea. Unajua shetani anaweza enda kwa Mungu amwambie huyu hapaswi kuingia mbinguni kwa sababu gani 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 gani. Lakini naye Mungu aangalie, na huyu mtu naye alikuwa anakuja kanisani kila wakati. Alikuwa ananipenda, alikuwa anakuja mikutano yangu. Hiyo kukuja siku moja kubadilisha maisha yako. Kukuja siku moja katika nyumba ya Mungu sio jambo la kawaida. Amen. Praise the name of living God. Kwa hivyo penda kuattend mikutano ya kanisa, usikose nafasi kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amen. Watu wengi wanakuwa na nafasi kufanya mambo mengine, lakini kukuja kufanya kazi ya Mungu kanisani inakuwa ngumu. Hiyo pia ni njia ya kuwekeza katika account ya Mungu. Point 3. Supporting the ministry. Kusupport huduma ni njia ya kuwekeza katika account ya Mungu. Ukiona hapa hakuna kitu fulani, ukuje ufanye, hiyo ni kusupport kazi ya Mungu. Na hiyo ni njia ya kuwekeza katika account ya Mungu ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Penda kufanya kazi ya Mungu, kusupport. Ukisikia hapa kitu fulani kinahitajikana, jitolee, toa. Hiyo pesa hujatupa, ni kuwekeza, umewekeza katika account ya Mungu, na siku moja itakutetea. Hata ukikufa itakutetea. Amen. Hallelujah. Point number 4. Kutoa dhabihu. Kutoa dhabihu. Watu wengi hawataki kuambia mambo ya kutoa dhabihu, lakini ni njia ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu. Amen. Tusome Hebrews chapter 11 verse 4. Inasema, kwa imani Habili alitolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa ingali inanena. Ni nini inanena? Dhabihu. Praise the name of God. Amen. Hata kama alikufa lakini inanena. Praise the name of God. Ile dhabihu mnasikiaga pastor akisema mtoe dhabihu, mnasema pastor ameanza ukora, si ndio? Lakini naye inatetea Habili mpaka siku ya leo, hata kama alikufa, lakini hiyo dhabihu inamtetea. Kwa hivyo penda kutoa dhabihu katika nyumba ya Mungu ni njia moja ya kuwekeza katika account ya Mungu. Kwa hivyo tujifunze how to invest in the account of the Lord, na maisha yetu hayatakuwa ya kawaida tena. Amen. Simubarikiwe. Mungu awabariki.